Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ila nahjihi ila yaumiddin. Amma ba'd, insha Allah tulizungumza katika kitabu hichi kinachoitwa Manhaju Salikin, kinazungumzia habari ya fikihi cha al-Imam al-Allama Abdurrahman bin Nasir As-Saadi. Tukaanza na mukaddima, tukazungumza shekhe wa kitabu hichi, tukamjua jina lake kwa urefu, anaitwa Al-Fadila Sheikh Abdurrahman Abdullah bin Abdurrahman bin Abdullah bin Ibrahim bin Fahdi bin Hamdi bin Jibril, ambaye amezaliwa katika mwaka 1352 katika moja ya vitongoji Al-Kawaiya ambavyo vinapatikana ndani ya mamlaka ya Arabia Saudia. Ameitunga risala hii katika kitabu amekita jina la Manhaji Salikin, na tukaanza na mukaddima, na inshallah leo tutapitia kwa haraka. Anasema hebu wenzetu hawana basi, hatutaenda mbele sana kwa sababu wenzetu hawapo, tutasoma kiasi. Katika mukaddima huu anaanza alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Anasema alhamdulillah, sifa njema au sifa njema zote zinamstahiki lillahi, kwa Allah. Tena nahmaduhu, tunamuhimidi Allah, tunamsifu kwa sifa njema. Wanasta'inuhu, na tunataka msaada kwake yeye, isti'ana huwa almusaada. Wanastaghfiruhu, na tunaomba msamaha, huu yaudu ila Allah, dhamira huwa tunaomba msamaha kutoka kwa Allah. Wanatubu ilayhi, na tunarejea kwake kwa kutubia. Wanaudhu billahi min shururi anfusina, na tunajikinga kwa Allah kutokana na ubaya wa nafsi zetu. Tulizungumza inna nafsa la ammara bisu, nafsi zote inaamrisha mabaya. Sasa taka ulinzi, taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sayyiati a'malina, tunajikinga kwa Allah atupe msaada, atupe taufiki, tujikinge na mabaya ambayo yanatokana amalina, ya matendo yetu. Pia tunataka msaada kwa Allah. Kwa sababu gani? Man yahdihillahu, yule ambaye atamuongoza Allah, fala mudhilla la, hana atakayemuongoza Allah fala mudhilla la, hana mpotezaji. Yani hakuna ambaye atakayempoteza Allah aliyemuongoa Allah. Wa man yudlil, na atakaye Allah kumpondosha katika njia yake, atakayempoteza, fala hadiya la, hana muongoaji. Lakini hakuna mtu anaweza kumuongoa. Ndio maana tukataka msaada kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ashhadu, na ninashuhudia, mtunza kitabu anasema wa ashhadu an la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa illa Allah. Tukasema katika neno hili tutakuja kulisoma katika kitabu cha tauhidi, lakini neno wa ashhadu au neno la ilaha illa Allah lina ithbati na ithbati na nahyu na ithbati. Unakukataza na hapo hapo unataka uthibitishe. La ilaha, hakuna mola anayepaswa kuabudiwa. Ukisimama hapa utakuwa kalima yako haijakamilika. Illa Allah, isipokuwa Allah tu. Yani isipokuwa Allah tu, lazima ingie tu katika tafsiri. Hakuna la ilaha, hakuna mola apasaye kuabudiwa illa Allah, isipokuwa Allah tu ndo anastahiki. Yaani tu unafunga, hakuna mwingine. Wahdahu la sharika la, peke yake hana mshirika. Hii ni tauhidi na kupokesha Allah. Wa ashhadu, na ninashuhudia, anna Muhammada, hakika Nabii Muhammad, mtume Muhammad, abduhu, ni mja wa Allah, si pekee, si mja tu peke yake, wa rasuluhu, na mtumewe, yani na mjumbe wake aliyemtuma kwa sisi, sallallahu alayhi au sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rehma na amani zimfikie juu yake Allah. Amma ba'd, amma kutanguliza mkadima huo, anasema fahadha kitabun mukhtasarun fil fiqh, hichi ni kitabu ambacho kilichofupishwa katika elimu ya fiqh, Jamaatu fihi baina almasaili waddalaili, nimekushanya ndani ya kitabu hichi baina almasaili, baina hajat, baina masaili ambayo ya fikihi, waddalaili na dalili. Yani nimekusanya hajati za watu ambayo katika mambo ya fiki, mambo ya hija amezungumzia mambo ya tahara, lakini wadalaili nikaegemeza katika dalili. Waktasartu, na nikafupilizisha fihi, ndani ya kitabu hichi, ala ahami lumur, katika mambo ambayo ya umuhimu kabisa, wa a'dhamiha naf'an, na yenye manufaa makubwa katika kitabu hichi. Yani tunasoma kitabu hichi kumbele, mukaddima anatupa njia katika kitabu hichi, kuna ameweka vitu ambavyo muhimu, wa a'dhamiha naf'an, na yenye manufaa makubwa, lishiddati dharura, kwa ule ulazima, lishida ule ukakamavu, anasema lishiddati dharura, kwa ule tafsiri Kiswahili anasema ule kwa ule ile ambayo dharura ni jambo la lazima, nimepata dharura basi nimepata jambo la ulazima mimi ndio kufanya hivi. Kwa ule ulazima ambao unapatikana katika kitabu hichi, unapatikana katika haja za watu, mimi nikaika katika kitabu hichi mambo ambayo yatakayowasaidia wao. Ila hadha almawdhu, katika mawdhu hii. Wa kathira ma aktasiru, na mengi ambayo ndio fupisha, ala nasi, nimeegemeza katika nasi ya dalili ya kitabu sunna. Idha kana hukmu fihi wadihan, ikawa hukumu ndani yake na iko wazi. Nasikia bana swali,
Mpaka hapo hakuna swali.
nasikia kama mtu anazungumza. Lisuhulati hifdhihi, kwa ule uwepesi wa hifdhi yake, wa fahamihi, na ufahamu wake, yani uwepesi wa kitabu hichi, wa hifdhihi unaweza kuhifadhi mara moja, wa fahamihi, na ufahamu, ala almubtadiina, na kwa wale ambao wanaoanza. Lianna alilma, hakika ya ilmu siku zote, maarifatu alhaqi bidalil, kuelewa haki, kuelewa ukweli kwa dalili. Mtu anapokuletea haki yote basi anakuegemeza na dalili. Na sisi ndio tueleze, mtu akwambia kitu, naomba dalili, yani umetosheka wewe na dalili, kama ataleta dalili na kitabu wa sunna au dalili yote. Akasema walfiqh au walfiqh, ma nini maana fiqh? Tukazungumza alfiqh maarifatu ahkami shar'iyya alfar'iyya biadillatiha min alkitab wa sunna walijma'i walqiyas walqiyas as-sahih. Fiqhi tukazungumza maana fiqhi, tukasema maarifatu alahkami, kujua hukumu za kisheria, alfar'iyya, far'i tumesema kama ni matawi, lakini hukumu za kisheria ambazo zinaitwa far'iyya ni hukumu za fiqhi ambazo zinatolewa zile hukumu za aqida, za tauhid, za aqida. Utakuta kwa mbele ukasikia hukumu za hukumu ahkam sharia alfar'iyya ni zinazungumziwa hukumu hizo za fiqhi. Nafikiri nimeshazungumza maana far'iyya.
Naam.
Okay.
Mhm.
Nasema min alkitabi wa sunna wal ijma', katika miongoni mwa dalili kwa kitabu wa sunna, al-ijma'i, maana makubaliano ya wanachuoni, wal qiyas sahihi, na kiasi ambacho sahihi. Inawezekana inshallah kwa mbele akaja kuyafasiri mbele tukajua ni maana ijma' tukajua maana qiyas. Nasema wa aktasiru ala adillati al-mashhura, na nikatosheka au nikafupiliza ala adillati al-mashhura, katika dalili ambazo zinazojulikana nyepesi kwa watu, sio ngumu. Khaufan min tatwili, kuogopea hichi kitabu kuja kukurefusha. Nikatoa dalili ziko nyingi, nikatosheka zile maarufu fupi nikaziweka. Unaona? Wa idha kanat, inawezekana kuna limekuja swali jawabu lako unalijua, lakini jawabu yake jingine, dalili ziko dalili nyingi. Sasa hivi mimi nikatosheka zile fupi fupi ambazo ni mashuhuri, ambazo ni nyepesi kwa watu wanaoanza kitabu hicho akazihifadhi. Ni hapa tunapata njia ya kumfundisha mtoto mwanzo, basi mfundishe vile vitu vyepesi vyepesi, kwa Kiarabu sema qala dhahaba, sio unaanza maneno magumu ambayo atakimkimbiza. Lazima ambaye yeye atakuwa na uwezo wa kuhifadhi na kulipenda lile somo. Wa idha kanat almas'alatu alkhilafiyya, basi yakapatikana mas'ala ya khilafiyya baina an-nasi, baina ahli al-ilmi, mas'ala ya ikhtilafu, kutofautiana.
Anasema iktasartu ala, mimi kwa mimi nimefupisha au nimechagua ala qawli alladhi tarjah indi, nimeweka ile kauli ambayo ina nguvu kwangu mimi, taban liadilla sharia, kwa kufuatana dalili za kisheria. Almuhim, vile vile tukasoma katika kitabu hichi, tukasoma kuna ahkami sharia tano, tukasoma kuna baadhi ya kutubu wameweka saba na vinginezo, lakini katika kitabu hichi amezitaja tano. Akasema katika ahkami sharia ya kwanza tukazungumza alwajibu. Nini maana wajib? Tukasema alwajibu lahu maanin mutaaddida fi mustalahati lughawiyya. Neno alwajibu lina maana nyingi katika mustalahati, katika mazungumzo makubaliano ya wanachuoni wa kilugha, lakini katika upande wa fiqhi neno wajibu huwa ilzamu bi shay'in wa yakunu muwafika farad, au ukasema wama usiba fa'iluhu wa uqiba tarikuhu, au ma huwa alwajibu huwa ma usiba fa'iluhu, ni kile kitu ambacho hulipwa anayefanya, wa uqiba tarikuhu, na huadhibiwa atakayewacha, kama swala tano. Tukazungumza hapa katika mkadima uliopita, tukatoa kuna kitu kinaitwa alfaradhu, tukasema hauna tofauti baina ya faradhi na wajibu na allazimu na raqi, zote ni ikhtilafu al-alfadhi, imetofautiana matamshi, lakini lengo ni moja, japokuwa kila moja inajitegemea, si katika njia yetu, tunaenda katika nyingine. Tukasema vile katika ahkami sharia ya pili, tukasema alharam dhidduhu alhalal, kinyume chake ni halal. Nini maana haram? Nafikiri imezungumza, kasema haram ma yusabu tarikuhu imtithalan wa yastahiqu al-iqab fa'iluhu. Haram ni jambo ambalo hulipwa, ma yusabu tarikuhu, hulipwa mwenye kuacha lile jambo, imtithalan, akatekeleza kwa ajili ya Allah, akaacha kwa ajili ya Allah, wa yastahiqu al-iqab fa'iluhu, na anastahiki adhabu kwa mwenye kufanya. Tukasema kwa mfano kunywa pombe, zinaa, Kuna mazingira Maalim Sulemani yanakufanya wewe unywe pombe katika mazingira unaishiwa, lakini ukajizuia imtithala. Unaona?
Mm. Naam.
Kuna zinaa imeshamiri, kuna mazingira yamekuvaa, Wewe unaonekana shamba sasa hivi kama unatembea na mwanamke na nini, lakini imani yako ikakuzuia.
Ndio.
Sa alharam ma yuthabu tarikuhu, haram ni kitu ambacho hulipwa tarikuhu, mwenye kukiwacha, imtithalan,
Mhm.
eleza, wa yastahiqu al-iqab fa'iluhu, na hunastahiki adhabu kwenye kuwacha. Tukasoma kitu kingine kusema al-makruhu dhidduhu al-mahbub. Mani makruhu? Ma usiba tarikuhu, makruhu ni kule hulipwa mwenye kuacha, wala yuaqab fa'iluhu, lakini haadhibiwi atakaye ifanya.
Takaifa. Mhm.
Mfano kutanguliza kuingia msikitini kwa mguu wa kushoto, makruhu. Lakini sisi tumebadilisha, tunasema kuvuta sigara ni makruhu, lakini kuvuta sigara ni haramu, na zipo dalili nyingi katika zinazojulisha sigara na vitu vingine ni haramu. Sasa makruhu, anasema ma usiba tarikuhu, hulipwa ule mwenye kuacha lile jambo, wala miaqab fa'il. Wengine akasema labda mazungumzo baada ya insha, tunasema hakuna mazungumzo baada ya swala hii, mtu arudi kwake.
Mhm.
Sasa ukiendelea kwa mazungumzo, hutopata dhambi kama mazungumzo yale yatakuwa na kheri, lakini ukiacha kwa nyumbani utapata thawabu katika makruh. Tukazungumza jambo jingine tukasema almasnun.
Mhm.
Tukasema almasnun dhiddu sunna. Nini maana masnun? Ni vitu ambavyo almandubu vilivyosuniwa.
Mhm. Saniwa vipendekeza.
Okay. Mfano ukiswali rakaa mbili baada ya swala ya faradhi, ukiacha sunna unaadhibiwa.
La.
Ukifunga Alhamis na Ijumaa,
Mm. Ndio.
Unaweza kusema uthiba ma anasema huwa ma uthiba fa'iluhu wala bi'aqab tarikuhu, kupata thawabu mwenye kufanya na kuzidisha kuziba mapango yake, na atakayeacha hapo dhambi, lakini atakuwa anakosa khairi nyingi. Vile tukasoma kitu kinachoitwa almubahu, tukasema huwa wa huwa alladhi fi'luhu wa tarkuhu ala haddin sawa. Almubahu tukazungumza wa huwa alladhi fi'luhu, kitendo cha mubahu ni kile kitu ambacho kifanya na kukiacha ala haddin sawa, kina sheria moja sasa yani kina sheria moja.
Ndio.
Katika kauli nyingine anasema almubahu huwa ma khayyara shari', mubahu ni kile kitu ambacho sheria kimemchagulisha mtu. Mathalan mtu sheria imekuchagulisha bana, ukisafiri una khiari wewe ya kula, yani kimempa fursa mtu khiari ya kufanya na kutokufanya.
Ndio.
Wasema wayajibu ala almukallifi, tukasema inapaswa, nipe sema inapaswa ala almukallifi, kwa ule almukallif, an yataallama minhu kulla ma yahtaju ilayhi. Tukasema maana mukallif, sio unajua
Hapana.
almukallif, Sheikh Suleiman tusaidie, juzi tumesoma
Almukallif ni uchunguzaji, sio?
mukallif tumesoma juzi bwana katika mukaddim mwanzo mwanzo, muraqaba unasema wewe, si mukallif.
Ndio. La, hai no, hakiji. Shasahau.
Mukallif ni huwa albaligh, mtu ambaye tayari amefikia baligh, alaqil, tena si baligh, alaqil, ana akili.
Aiwa.
Na nafikiri alama za mtu kubaligh wanachuoni wengine wameziengeleza kama tano hivi, tukaendelea kusoma tukasoma baadaye. Mtu wa kiume akaanza kuota ile mapenzi ya kike, akaingia katika hisia zake. Mwingine akasema akianza tayari mwanamke kupata ujauzito tayari amebaligh, nywele zake za sehemu zote zikawa zimeota zimekuwa kubwa, ni alama ya kuwa huyu tayari amekuwa baligh, amekuwa amebaligh, sheria inamsimamia, anajua la kufanya, awe tena awe kashati nyingine, awe muslim. Katika hii katika mambo mengine inaongezeka muslim katika mambo fulani fulani, katika namna kusimamia haki zake kama kufunga, lakini kubali katika kafiri anaweza kuwa bale zikamtoka zile alama za kuota nini, lakini hatokuwa na sheria ya kufunga mpaka itimie sharti ya wa Muislam. Nafikiri wayajibu ala almukallifi, inalazimu juu ya mukallif, juu ya baligh alaqilu min al-insan, lazim an yataallama minhu kulla ma yahtaju ilayhi, ajifundishe kila ambacho kinamhitajia kwake yeye. Anapofikia baligh, kuna vitu vingi vinamhitaji mtu asome na mzazi amfundishe mwanawe. Kama leo mathala mtu akitaka kuoa tu, basi kuna vitu atafundishwa. Sasa kabla ya kufikia kuoa, maalimu wangu, lazima mtu ashafikia baligh, kuna vitu vitamkumba huyu mtu atakao akoge janaba, huyu mtu atakao atapata wapi? Wapi yataallama minhu kulla ma yahtaju ilayhi, lazima ajifundishe kila ambacho anahitajia fi ibadati, katika ibada yake. Huwezi kuswali leo kama hujaisoma. Leo mazoea leo tunaswali kwa mazoea, baba anaswali na mimi anaswali, lakini ukimwambia je, wajua nawaqidhu al-udhu, je, unajua vitu ambavyo vinatenguza udhu? Je, unajua vitu ambavyo vinabatilisha swala ndani ya swala yako? Mathalan swala umeswali nguo umeswali athnai salati, au baada ya kuswali unakuta nguo yako uliyoswalia ina najis, je, utafanya nini? Yote haya nataka tusome. Inawezekana kuna siku unaswali swala yako umekumbuka ndani ya katikati ya swala, fi athnai salati, kumbe hii shati nilovaa ina najis, nini ufanye? Au umekumbuka baada ya swala, kumbe ile swala nguo nilovaa ina najis, Vitu vyote nataka tukae chini tusome. Utavijuaje? Lazima yajibu ala almukallif an yataallama minhu kulla ma yahtaju, lazima ajifundishe katika ibada zake, wa muamalati. Ni maana muamala, Sheikh Suleiman?
Muamala ni mazungumzo.
Vitendo.
No, muamala mkuwa na muamala yenu, yani vitu vyenu vya
Muamala ule sasa lazima mtu ajifundishe, wa ghairi na mengineyo, lazima mtu ajifundishe. Huwezi ukajua hivi na hivi tu, lazima uwe na mwalimu anakufundisha vile vitu. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema man yuridillahu bihi khairan, yule ambaye Allah humtakia khairi, yote Allah humtakia khairi, faqihu fi din, humpa fikihi katika dini, humzindua katika dini, humfahamisha katika dini, humpa ilmu katika dini. Allah akikutokea khairi maalim, hukuzindua katika dini, unajikuta unapenda dini, unajita katika kusoma. Huyu ndio Allah amemtakia khairi. Na katika kuna hadithi Mtume anasema hakuacha urithi mtu kwa mwanawe ulikuwa mzuri kama ni ilmu. Hata ukimwachia mali, kama humwachia ilmu, atanyang'anywa ilmu, au anaweza akafanya sivyo. Lakini ilmu, na mtu aliyepewa ilmu alifa kuifanyia kazi, adhabu yake au mtihani Allah anamtihani tofauti na jahili ambaye hajui kitu. Ndio maana wake za mitume au watu wa ilmu wanapewa mitihani mtu kwa kadiri na imani yake. Huwezi kuwa na imani kama huna ilmu. Utakuwa na imani hii imani misingi ya imani ni ipi?
Kweli.
Unaona? Utakuwa kuna vitu unaifanya ambavyo tulivyosoma juzi katika nini? Katika jana katika tauhidi, man amila amalan laysa fi amruna fahuwa radd, atakayefanya matendo ambayo laysa hatu katika jambo letu halikubali. Sasa unaweza ukafanya vitu vya ibada ukaitakidi ni ibada hivi, lakini hapo katika sheria havikubaliki, ukapoteza muda wako bure.
Kubali.
Tumefahamiana?
Ndio.
Sasa man yuridillahu bihi khairan yufakihu fi din, yule ambaye Allah humtakia khairi basi humzindua au humfahamisha, humpa ilmu katika dini. Nafikiri mukaddima umemaliza hapo, nimesema nasomesha.
Inshallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tunataka tuingie mlango mwingine.
Naam.
Sema katika mukaddima wetu umefikia hapa. Nafikiri inshallah tutaanza mlango
Nilikuwa na hilo neno muamalat. Neno muamalat aliulizwa Sulemani hapo akalieleza, lakini hebu tuambie tena muamalat ni kitu gani?
muamala. Muamala wote ni neno ambalo kuna maneno sasa sisi Waswahili kuna maneno yameingiliana na Kiarabu. Dirisha ni neno la Kiswahili lakini linaingiliana na Kiarabu. Almuamala, ule muamala, muashara, kuishi na mtu vipi, yaani katika muamala wenu wa mazungumzo, muamala wenu wa kuishi, mtakaoishi na jirani vipi, uishi na kazini uishi vipi, ule ndio muamala.
Tayeb.
Oh.
Ndio.
Naam.
Kiswahili kizuri, lakini picha nimekupa, nafikiri utatafsiriwa nini na muamala.
Naam.
Mimi nimekupa picha nzima ya muamala.
Okay.
Tumefahamiana hapo?
Naam.
Nafikiri inshallah kuna pana swali lolote, tuingie katika kitabu Tahara.
Ami, samahani. Ami, hapo nimekuweka kwenye mute, ukitaka kuzungumza chochote mpaka utoke kwenye unmute hapo, yani ujitoe kwenye kujitoa kwenye mute ndio unaweza kuzungumza au kuuliza swala.
Nani?
Ami Omari. Na kujulisha hivyo tu, au kama unaona huwezi, tafadhali naomba just andika tu hapo, nitakufahamisha jinsi gani ya kutoa.
Tunaingia katika kitabu Tahara.
Nakusikia, lakini kitabu chetu cha jana.
Hichi.
Tunaingia katika mlango wa kwanza, kitabu tahara.
Ni kitabu gani hiki?
Hichi tuliosoma hichi katika hapo pameandikwa faslu bunya alislamu ala khamsin.
Nyumbani.
Unaona ukurasa unaofuata
Mm. Naam.
unaonekana
Naam.
Sio Suleiman,
Naam.
tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Naingia katika mlango huo katika kitabu tahara. Kabla ya kuanza tahara, nataka tufahamu nini maana tahara kilugha na kisheria. Hapa kuweka, lakini inshallah nitaelezea hapa kimuktasari maana tahara kilugha. Amma tahara, taarifu tahara lughan, tu'arrafu tahara fi lugha biannaha an-nadhafa. Nafikiri katika nilituma nafikiri ba mchana, nafikiri ukiangalia utaikuta hiyo Sheikh Suleiman.
Naam, nimeiona.
Maana at-tahara, nilisema at-tahara labda inawezekana nisiyasome yote kutokana na muda, nitasoma yale muhimu. Anasema at-tahara, taarifu at-tahara lugha sharia. Nini maana at-tahara? Kabla hajaanza hapa mlango wetu au hichi kitabu, mlango wetu ya Bunya al-Islam ni mlango ambayo unazungumzia tahara. Ndio nikaleta taarifu au maelezo ya tahara. Tukasema at-tahara tu'rafu biha tahara fi lugha bi annaha an-nadhafa, ni usafi, wasalama, na kuwa na asalama, yani kuwa Kiswahili kizuri nitasema asalama, kuwa na sale, maana umesalimika na uchafu nakusudia hapa. Wal khulu min al-akdhari, al-khulu kujivua, yani kuwa mbali, al-akdhari uchafu, wal awsa' ina maana uchafu vile vile, sawa kana hisia, uchafu huo ukawa wa hisia ambao unaonekana, au maanawia au wa kimaana. Najis wengine wamezigawanya katika sampuli mbili, kuna najis hisia, kuna najis maanawia. Hayo mwalimu haipo katika kitabu, natoka katika istifada. Kuna najis ili nifahamike kabla sijaanza kitabu, kuna najis hisia na kuna najis maanawia.
Naam.
Ama tahara, ipi najisi ya hisia, ipi najisi maanawia, tutaijua baadaye inshallah. At-tahara kisheria sasa, kimakubaliano au kitafsiri ya wanachuoni, anasema at-tahara tu'rafu at-tahara fi istilaha ash-shar'iyya bi annaha irtifaa wa zawalu al-hadath, ni irtifaa na zawali na maana moja, ni kuondosha uchafu. Al-hadath uchafu mdogo, ni uchafu mdogo, yani al-hadath ni kutokuwa na udhu, au mtu kutokuwa na udhu, kutokuwa na upepo, au al-khabatha. Al-khabatha ni uchafu ambao unaondokana kwa maji, mkojo, uchafu kidogo unakuwa damu au nini, au najasat, au najisi yoyote, ile uonekane msafi, uondoshe alhadatha, uchafu mdogo, ima umetokana na udhu, ukatoa ukatia udhu, wewe tayari ushakuwa msafi na udhu haukamiliki kama utakuwa na mikojo. Maana yake vitu vyote hivi vinategemeana. Wal khabatha, na uchafu mkubwa mkusudia mkojo, damu, nini, au najasati yoyote. Ndio ukivisafisha vitu hivi utajulikana wewe an-nadhafa. Tumefahamana mpaka hapo? Lakini vyote hivi biwasitati alma, vinaondoshwa kupitia maji au turabi au mchanga katika mambo ya kutayama.
Naam.
Wahuma, navyo vitu viwili hivyo, toharani almubahani, tohara mbili ambazo ni halali kutumia maji au mchanga. Anasema watuarafu at-tahara aidan biannaha zawalu sifa, na inaelezewa at-tahara ni kuondosha as-sifa almania min as-salat, sifa ambayo wewe itakuzuia na swala. Mathalan katika swala yako kuna najis, alama ya najis au rangi au athari ambayo iliyobakia ya najis, Ile ni sifa wewe itakuzuia. Mfano mamavi ambaye mkojo baka limekuwa, ile ni sifa au sifa ambayo ya najisi fulani, utakiwa wewe usafishe. Tupo pamoja?
Ndio. Ndio, tuko pamoja.
Naam.
Vile vile shurut ya tahara vile vile tushtaratu fi tahara iddat al-umuri, mambo mengi ambayo minha wa fiha wa fihi wa fima yati, na inayokuja bayanu baadhi minha, ni baadhi ya sehemu tu ambayo katika shurutu za kutoharika wewe kuwa msafi. Kwanza alislam, kuwa Muislamu.
Naam.
Hapa
Sasa.
kama umenichunguza mwanzo utakuwa ushafahamu kitu fulani. Kuna tohara ya hisia na kuna tohara ya maanawia. Kafiri yeyote anakuwa ni najis, innal mushrikina najis, anakuwa ni najis ya kimaanawia. Umeona?
Mhm.
Tuko pamoja? Tunapata picha Muislamu yeyote ni sio najis, hana najis, ni msafi, lakini atakuwa na yeye atakuwa na najis ya hisia ambayo inaingia katika mwili wake. Fala tajibu tahara illa ala almuslim, haitupasa tahara isipokuwa kwa Muislamu.
Bas.
Al-aqlu, kuwa na akili. Hiyo sitaki kuyasoma hayo.
Mhm.
Hayo mengine kuna shuruti za kuwabalege. Nafikiri nilitaka kusoma mengine mtastafidi. Nitaka kusoma nifahamike nini maana ya tahara, alafu tuanze katika kitabu chetu. Nafikiri kwa muktasari hapo kabla sijaanza tahara, lakini nimefahamika nini maana ya tahara, alafu ndio tuanze katika hii mwanzo.
Tayib. Tayib. Naam.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja mpaka sasa.
Naam.
Tunaanza katika kurasa wetu, anasema kitabu tahara, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam buniya al-islam ala khamsin, Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Shahada ya kwanza, shahada la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, hakika Mtume Muhammad ni mtume. Hii ya kwanza. Iqami sala, kusimamisha swala, na pale baadaye zote tutazielezea huko mbele. Iqami sala, ili uwe Muislamu kwanza utoe shahada. Ndio mtu akitaka, sisi tunapozaliwa sote Waislamu, mtu anapotaka kuslimu lazima tumtamkishe shahada, na shahada yetu lazima aitamke yote, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah.
Amin.
Nashuhudia kwamba hakuna mola apasaye kwa haki kuabudu isipokuwa Allah peke yake, wa anna Muhammada rasulullah, hakika Mtume Muhammad ni mjumbe wake. Jambo la pili, iqami sala, huyu anatakiwa sasa aswali. Tumesoma kule, tumesoma mwanzo wa mukaddima, yajibu
Mhm.
ina lazimu mtu huyu ayataalama nini
Nitaalamu
kullu ma yahtaju ilayhi, ajifundishe.
yale anayohitaji.
Anatakana anataka kuswali, lazima ajifundishe kuswali. Iqami salat, aswali, itau zaka, atoe zaka. Ikifika wakati vipi?
Halo?
Naam, hivi tuko pamoja?
Naam, ili kidogo kidogo ulikuwa umepotea kidogo.
Okay. Tunasema katika wa iqami sala, katika nguzo ya katika bunya ya Islam la khamsa, katika jambo la pili ambalo Uislamu ujengewa, iqami sala ni kuswali, mtu kusimamisha swala tano, zitaelezewa baadaye.
So,
Itau zaka, pili atoe zaka, anatakikana mtu huyu atoe zaka.
I
Wa haji baiti, atalazimika vile vile haji baiti, kwenda kuhiji akiwa na uwezo. Saumu Ramadhani, vile vile lazima afunge Ramadhani. Hijjul baiti ni kwa mwenye uwezo ni lazima. Itau zaka, ndio maana akifa mtu ana madeni ya Allah, ana madeni ya Allah, anataka atekelezewe.
Ana uwezo wa kutoa zaka, hakutoa zaka, akifa lazima atolewe zaka. Alikuwa na uwezo wa kwenda hija, hakwenda hija, lazima tumwendee hija. Unaona? Tuko pamoja?
Naam, naam.
Tuko pamoja. Bunya Islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa katika mambo matano. Shahadatu an la ilaha illa Allah, kwanza kushuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, wa anna Muhammada rasulullah, hakika Mtume Muhammad ni mjumbe wa Allah. Jambo la pili, wa iqami sala, asimamishe swala tano zote, afunge sasa faradhi. Wa itai zakat, atoe zaka. Mwenye uwezo amefikiwa na kiwango cha zaka atoe zaka.
I don't know what to do in the fridge and my belly is full. I don't know what
Wa haji albayt, na takikana lazima aende Maka
This much. Get it.
I'm not tomorrow.
akiwa na uwezo. Wa saumu Ramadhan, na atakikana Muislamu ilike Uislamu wake afunge Ramadhani.
Maybe midnight hungry.
Kwa maana kuna kufunga Ramadhani kwa dharura, unakuja kulipa, unatakiwa ule utalipa baada yake, na kuna madeni mengine. Muttafaqun alayhi. Anasema fa shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia, mtu akishuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, ilmu al-abdi wal i'tiqadu wal samuhu annahu la yastahiqu al-uluhiyya wal-ubudiyya illa Allah wahdahu la sharika lah.
Start using service pound.
Sheikh Suleiman, tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Nataka musharaka katika kusoma kabla sijamaliza niambie. Fashahadatu an la ilaha illa, kushuhudia la ilaha illa Allah, hiyo ni utambuzi wa mja. Ilmu al-abdi ni utambuzi wa mja, wa i'tiqaduhu, na hiyo ni itikadi yake. Yani tumegusa maana itikadi, ni itikadi yake hiyo, waltizamuhu, na msimamo wake ambao unalazimika, annahu la, hakika kwa Allah la yastahiqu al-uluhiyya wal-ubudiyya illa Allah. Sheikh Suleiman, uluhiyya unajua?
Aha. Vipi?
Hebu tuambie. Hapana, tuambie, tuseme tunajua.
Al-uluhiyya unajua?
Bora tuambie shekhe, kwa sababu tutaisikia tunajua, kumbe hatujui.
Ndio katika njia ya kusoma vile vile ni kuulizana.
Naam.
Uluhiyya wal ubudiyya, hii ni tauhidi. Kuna tauhid uluhiyya ni kumpokesha Allah.
Uluhia ni kumwonyesha Mwenyezi Mungu kwa yeye ni peke yake, yani yeye ni mmoja tu. Uluhia, rububi, kuna ziko tatu, sio? Pia ni kumpokesha kwa yeye peke yake,
Ipi tofauti? Ipi tofauti baina uluhiyya wal ubudiyya?
ni kumpokesha kwenye kumwabudu, wala ubudia, na uluhia ni kumpokesha katika matendo yako yale unayoyafanya, sio?
Sasa uluhiyya ndio jayyid, nitafanua. Anasema uluhiyya kwa tauhid al-ibada, kumpokesha Allah, hakuna ambaye anastahiki kuabudiwa isipokuwa nani?
Illa Allah.
Illa Allah. Hao makafiri tauhid al-uluhiyya wanaipinga sana. Unaona? Lakini wana iqrari, wana ithbitisha tauhidi gani? Rububiyya.
Rubu sifa.
Rububiyya ni kuitakidi nani aliumba ulimwengu. Kafiri kimuuliza, wa idha sa'altahu man khalaqa samawati wal ardh yaquluna Allah, nani ameumba mbingu na ardhi? Anasema Allah. Fa anna tusraf, kwa nini sasa mnakengeuka?
Ndio.
Ndio hiyo tauhid uluhiyya. Uluhiyya ni kumpwekesha Allah, hakuna mwingine anapasa kuabudiwa isipokuwa Allah. Ama tauhid rububiyya ni kumpwekesha Allah katika makhluka. Hii ni Allah ni aliyeumba ulimwengu, hii Allah alituumba sisi, hii anatupa riziki. Unaona?
Naam.
Unaitakidi sasa nani anastahili kuabudiwa? Ni tauhid uluhiyya. Sasa alisema fashahadatu an la ilaha illa Allah, mtu akashuhudia la ilaha illa Allah, ilmu al-abdi, hiyo ni utambuzi au ilmu ya mja, wa i'tiqadu, na itikadi yake ndani ya moyo wake, waltizamuhu, na msimamo wake, annahu, ashatamka hiyo shahada hiyo, basi msimamo wake huyo mtu la yastahiqu, neno la ilaha illa Allah, la ilaha imekushanya maneno haya, la yastahiqu al-uluhiyya, hakuna anastahiki kupwekeshwa, wal-ubudiyya, Na tauhid rububiyya, kama nani kaumba ulimwengu, nani anatoa riziki, illa Allah wahdahu la sharika la, hakuna mshiriki katika. Tumefahamika, tumefahamiana ibara
Naam.
Naam.
Ndio. Tuko pamoja.
Sasa mtu yeyote akishuhudia kalimatu la ilaha illa Allah, ndio maana katika vita kama nakumbuka Usama kama hivi alimpiga mtu panga katika vita. Ule mtu alikuwa tayari ashaanza wenzake kushakufa, akawa alimpiga upanga baada ya kusema la ilaha illa Allah, akampiga sababu unaogopa upanga wewe, akampiga upanga. Mtume aliposikia zile habari, mtume pale pale akabadilika, akakasirika, anamwambia Usama, unaonaje Allah ataileta la ilaha illa yaum alqiyama, halafu wewe utofautishi kama anaogopa upanga? Ulipasua moyo wake ukaona anaogopa upanga? Fahamu?
Naam.
Mtume alikasirika sana baada kuna vitani makafiri wamepigwa vile, mtu alivyoona upanga kafiri akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, yeye akammaliza. Kwa nini umalize? Anaogopa upanga. Ulipasua moyo wake. Unaona yaum alqiyama Mungu ataileta la ilaha illa Allah, alafu wewe unaujua katika moyo wake. Mtume anataka kuthibitisha uzito wa la ilaha illa Allah, kalimatu la ilaha kulitamka katika ulimi jepesi, lakini mbele ya Allah ni zito sana. Sasa mtu yeyote akitamka ashahadatu an la ilaha illa Allah, ilmu al-abdi, hiyo ni utambuzi, ni alama kama huyo mtu ni mpokesha Allah, wa i'tiqaduhu, na itikadi yake, waltizamuhu, na msimamo wake, annahu la yastahiqu al-uluhiyya, hakuna anastahiki al-uluhiyya wal-ubudiyya na ubudiyya illa Allah wahdahu la sharika. Fayujabu dhalika ala al-amdi, basi italazimu kwa mja ikhlasu jami'i dini, ikhlasu jami'u dini lillahi, kumtakasia matendo yote kwa ajili ya dini ya Allah. Tuko pamoja?
Naam.
Wa an takuna ibadatuhu adh-dhahiratu wa batina, na ibada yake na ziwe ibada zake zote hizo anazofanya, adh-dhahira ambazo zinaonekana, swala, kutoa zaka, wal batina, na ibada za ndani uzifanye kwa ajili ya Allah, usome kwa ajili ya Allah, ufundishe kwa ajili ya Allah, uswali kwa ajili ya Allah, ufanye kazi kwa ajili ya Allah, usimame qiyam si kwa ajili ya kuonekana watu wanakuona, ufunge ibada ambazo mtu humjui kwa ajili ya Allah. Sasa fayujibu dhalika ala al-abdi, itapaswa kwa mja ikhlasan jamii dini, kuzitakasa zote anayefanya kwa ajili ya dini lillahi, kwa ajili ya dini ya Allah. Wa an takuna ibadatuhu dhahiratun wa batina, na zote ibada zake ambazo dhahira zinaonekana, kama hija, tunakuona wewe unaenda kuja hiji, kumbe unaenda kwa sifa tu wakuone, wa batina, ibada ambazo za ndani kabisa mtu hazioni, basi zote zifanywe kwa ikhlasi. Kulliha lillahi wahdahu, zote zifanywe kwa ajili ya Allah. Wa alla yushraku bihi shay'an, na Allah asishirikishe na kitu chochote, fi jamii umuri dini, katika yote mambo ya dini Allah asipate mshirika. Usifanye kitu kwa kumshirikisha Allah. Usombe dua alafu una vitu vyako pembeni unavitegemea, liyukaribuna ila Allah zulfa, walipoulizwa makafiri, si maana hivi masanamu haya si kama tunaabudu, ili atusogeze tu kwa Allah tu karibu. La, hivi vitu havitakikani, lazima mtakase. Mfahamiana?
Naam.
Pana swali, naendelea, pana swali.
Tuendelee. Hapana swali.
Wa hadha aslu dini, na hii ni asli ya dini, jamii almursalin, mitume wote, wa atba'ihim, na wafuasi wa mitume. Wafuasi wa mitume unawajua na kina nani?
Naam.
Mimi na wewe. Tukifanya da'wa wa atba'ihi kama qala ta'ala, wama arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilayhi. Allah amwambia Muhammad, wama arsalna, na hatukupeleka Muhammad, min qabli, kabla ya kwako, min rasul, katika mjumbe yoyote, mtume yoyote, illa, isipokuwa, nuhi ilayhi, tulimshushia, tulimfunulia, annahu la ilaha illa, hakuna apasai kuabudiwa, illa ana, isipokuwa mimi, fa'budun, waambie sasa waniabudu. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa haya Muhammad tunakupa kwa watu usio ni mageni, mitume yote tulioituma tume wale mtunzi wa kitabu kanifurahisha, kitabu cha tohara, lakini kimebeli katika at-tauhid, ndio ujue umuhimu wa tauhidi.
Sawa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompeleka Muadh Yaman, alimwambia vipi? Unakumbuka Suleiman?
Aha. Muadh.
Mtume alipompeleka Yemen akalingania, alimwambia vipi? Falyakun awwal ma tad'uuhum, jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuwalingana
Yes.
shahadatu la ilaha illa Allah.
Well, yeah.
Hakuambia kawafundishe kama shahadatu la ilaha, wamtambue Allah. Ndio maana vitabu vingi vya fiki, sio vyote, vingi vikianza mkadima lazima vimjenge huyu msomaji, kama vitu hivi ninavyosoma ile fiki nisome kwa ajili ya Allah, japokuwa itanipa manufaa mimi. Tunafahamu, ndio lengo la mtunzi wa kitabu cha fiki. Vitabu vingi sana vimeanza katika mlango huu. Shahadatu vile vile, wa shahadatu anna Muhammada rasulullah, na kushuhudia kwa Muhammad rasulullah, ni mjumbe wa Allah, tushuhudie sisi.
Naam.
An ya sallallahu alaihi wasallam, an ya'taqida al-abdu, aitakidi mja, anna Allah arsala Muhammada sallallahu alaihi wasallam ila jami'i thaqalain. Allah aitakidi, wewe uitakidi, mimi niitakidi, Allah amemtuma Mtume Muhammad ila jamii, kwa sote thaqalaini, viumbe viwili. Athaqalain nani ya Sheikh Suleiman?
Thaqalain.
Majini na binadamu.
Majini na wanadamu.
Mm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja katika safari zake alimchukua sahabiyun jalil, nimemsahau jina lake, katika dawa ambazo Mtume alikuwa aenda kulingana katika ardhi Allah ashampa utume akalinganie, akasema nimepewa ujumbe niwafikishie mpaka nani? Mpaka majini. Mfahamu Sheikh Suleiman,
Mhm. Mhm.
dawa hii kukupa wewe sisi tu. Thaqalaini ni majini na sisi na majini, na sote tumepewa kazi ya kumpokesha Allah. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alienda na sahaba katika sehemu fulani, pango walikuwa washirikina wakipita hapo lazima watake ulinzi, jambo kubwa kabisa. Wanataka lazima washirikina watu wakipita lazima watake ulinzi. Yaani hata kibinadamu cha Suleiman, ukienda sehemu pori hamna mtu, kiule kuna uoga umegawanyika, uoga upo, ule uoga wa binadamu unaweza kujitisha wewe, kimya hivi.
Mm.
Sasa pale washirikina pale walikuwa pana majini. Zamani majini walikuwa shehe mtihani, sasa hivi Allah wanakuja kwa sura tofauti, Allah kawapa uwezo, wanakuja katika sura ya joka makubwa sana. Sasa washirikina walikuwa na pale kutaka ulinzi.
Mm.
Mtume alipoenda akaisoma sura hii, alipoenda na sahaba mmoja akamchorea duara, akamwambia usije ukaondoka katika duara hili, ukiondoka hatuonana mimi naye mpaka yaumul kiyama, sababu utaona vitu wewe hutoweza kuvistahimilia. Sana kupa ulinzi, akamchorea duara. Hasa kama tufikirie kama mtu wa kawaida, si mtume, anakupa afu na wewe utakimbia she, unakuta joka linakuja hili, lakini yeye akaitakidi maana mtume kameneka hapa patoka kwa salama.
Hakika. Mm.
Sasa majini walikuwa wanamlalamikia mtume, walikuwa wanakuja watu wakawa wanazungumza majini. Mtume aliposoma qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajab, majini wakawa wanaambia majini wenzao tumesikia ile Qur'ani ya ajabu, tena yahdi ila rushdi fa amanna, inalingania katika uongofu, sisi tumeiamini.
Sawa.
Wala nushrika bi rabbina ahada, wala hatumshirikisha kuanzia leo bi rabbina ahadan. Unaona hapa tauhidi hiyo.
Mm. Mhm.
Sasa lengo kubwa ni lengo kubwa na la mtume sasa ni Allah kutuma mitume ni kumpokesha, na kama jana nilivyogusia katika jambo la tauhid ushirikina, ule usahaba alimwambia aina abi, Yuko babangu.
Naam.
Akamwambia abuka fi nari. Ule akawa anahuzunika, akamwita akamwambia baba yako mimi, baba yangu mimi, baba yako mmoja, wote motoni.
طيب.
Sababu hawakupata, hawakuwahi waliwahi kumshirikisha na hawakupata kutubia. Almuhim, tumegusia kipengele hicho kama athaqalaini jamii al-ins wal jinni bashiran wa nadhira. Anasema wa shahadatu wa anna Muhammadan rasulullah an ya'taqida al-abdu, aitakidi mja anna Allah arsala Muhammada, Allah amemtuma Muhammad ila jamii athaqalaini, kwa athaqalaini al-ins wal jinni, bashiran, akabashirie atakayefanya khairi Allah amemwandalia pepo, lakini wanadhiran, na amtahadharishe kama ukifanya mabaya ukienda kinyume hakuna chingine isipokuwa moto. Yaduuhum, Allah lengo la kuwatuma mtume, yaduuhum ila tauhidi, awalingania watu katika kumpokesha wa taati na kumtii, bitasdiqi khabarihi, kwa kuzisadikisha habari zake, kwa mtithali amrihi, na kuzitekeleza amri zake, wa ijtinabu nahi, na kujiepusha na makatazo yake, wa annahu la saadata wala salaha fi dunya wala wal akhirah illa bil iman bihi wa ta'atihi. Wa annahu, na mambo yalivyo, la saadata, hakuna utukufu hapa duniani, wala salaha, wala kutengenekewa, fi dunya, katika dunia hii, wal akhirah, hakuna utukufu utakaopata hapa duniani, hakuna utukufu utakaopata akhira, wala salaha, wala hakuna utachotengenewa katika dunia na akhira, illa biimanin bihi, isipokuwa kumwamini yeye Allah, wa bitaatihi, si kumwamini na kumtii. Wa annahu yajibu taqdimu mahabbatihi ala mahabbati nafsi, na ilazima kutanguliza mahabbatihi, mapenzi ya Allah. Yatakao na mapenzi yako mwingine, tanguliza mapenzi ya Allah ala mahabbati nafsi, kuliko mapenzi ya kupenda nafsi yako. Sisi tunapenda mke na watoto, Sheikh Suleiman, wazazi.
Naam.
Sasa tanguliza mapenzi ya Allah
Ndio.
ala mahabbati nafsi, kuliko mapenzi ya nafsi yako, walwaladi, watoto, wanas, na watu wote tunawapenda, lakini tanguliza mapenzi ya Allah kwanza.
Naam.
Wa anna Allah ayyadahu bil mu'jizati, hakika Allah amemtia nguvu mtume bil mu'jizati, kwa miujiza. Kwa miongoni mwa miujiza mikubwa ni Qur'an, Sheikh.
Naam.
Hakuna mtu aliyetia mkono katika Qur'an, kila anayekuja anapigwa. Ndio maana mpaka makafiri wakashangaa. Hii yote miujiza Waarabu kwa ufasaha wao wa lugha, mafasaha ya lugha, lakini wameshindwa kutia mkono katika Qur'an. Kwa miujiza Mtume Isra wal Miraj.
Okay. Mhm. Mhm.
Mtume kwenda usiku mmoja kurudi, anaambia watu waenda zaidi ya miaka mingapi, zaidi ya mwezi mzima na safari hili, miongoni mwa miujizati. Sasa Mtume Allah, wa anna Allah ayyadahu bi mu'jizat, amemtia nguvu kwa kumpa miujiza ule ulipogawika al-qamar, ulipopasuka ule mwezi. Nafikiri kisa maarufu.
Mhm.
Naam.
Ndio.
Yote katika miujiza Mtume. Mtume soma siku moja wasahaba alialikwa sehemu na ule alialikwa riwaya ya mbuzi, kuna riwaya nyingine alialikwa maziwa. Ule mke akamwambia mume, akamwita Mtume tu kama ana sahaba mmoja au wawili, sababu ni glasi ya maziwa, maswahaba wote tapa. Sasa Mtume alifanya sahaba akaja kumnong'oneza Mtume na sadaka maziwa kule. Mtume akawatangazia watu wote. Basi yule mwanamke leo naadhirika, leo naadhirika, sema Mtume. Mtume akafahamu, akaagiza maziwa yote kwanza wanywe maswahaba wale, watu walikunywa wote wakunywe, na wale wakunywa Mtume akabaki mwisho na akamaliza, na wote walishiba. Yote katika miujiza Mtume.
Mhm.
Sasa Mtume alimtia nguvu kwa miujiza ala risalati, katika utume wake, ili watu wamwamini. Wa bima hamalahu Allahu alayhi, na kile Allah alichombebesha mtume utume, akambebesha dhima ya kuongoza watu. Ndio maana kabla ya kitu shehe, nataka tumepata ibra shehe kuandaa kitu. Sheikh Suleiman, Allah mtume wakati yuko mdogo alimtuma Jibril akaenda akampasua Akamtoa nyongo zile,
Naam. Ndio.
hasira zile za kuogopa, haogopi mtume haogopi zile nyongo zile. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akileleka
Mhm.
makuzi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa haogopi kitu, kwa sababu na Allah alimbebesha Mtume, alimwandaa kama Mtume sasa alipoandaa.
Ndio.
Kitu gani alimwandaa? Alimpa kazi Mtume ya kufuga mbuzi. Unajua kuna ibra sana kama ukizingatia. Unapata ibra gani Sheikh Suleiman katika kufuga mbuzi?
Unakuwa ni mtu ulikopo una imani na ulikopo una subra kubwa. Na mtu mwenye kwa sababu kila mbuzi anakuwa na personality yake, yani kila mnyama na personality yake. Huyu atakuwa mkorofi, huyu atakuwa kidogo anasikia, huyu yuko hivi, huyu anataka hivi. Inabidi kila mbuzi unamchunga kwa vile alivyo,
Sasa angalia Mtume sallam
na sunna ya Allah.
alimwandaa Mtume, alimpa kazi ya kufuga mbuzi. Unajua ni ibra sana. Ukipewa Sheikh Suleiman kundi la ng'ombe 20 au 50,
Mm.
bora kuliko kupewa mbuzi 10 wapeleke sehemu.
Naam.
Nafikiri kama utakuwa umeleleka katika kufuga mbuzi, mbuzi wakorofi sana.
Ndio.
Yaani kuongoza mbuzi moja kwa moja, utakata hivi mara kanda hivi.
Mm.
Sasa na ibra, Mtume Allah alikuwa kuna jambo anampa, kuna wanadamu huko watakuja kukupinga na kupa kazi mazoezi maalum.
Mhm. Mm.
Almuhimu sasa Allah alimtia nguvu katika kazi yake, wabima hamalahu Allahu alayhi min alulumi, na kile acha Allah alichombebesha katika elimu alkamila iliyokamilika, wal akhlaqi alaliya, na katika tabia za juu kabisa nzuri kabisa. Mtume alikuwa tabia zake ni Qur'an. Maana alipokuwa wale makafiri wanakuja kumwekea uchafu, siku moja hakumuona anaumwa, akaja kumtembelea.
Mm. طيب.
Leo hujaja katika kazi yako, akashangaa Mtume. Watu walikuwa wanaslimu kutokana na za akhlaki za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Na sisi she wa bima ishtamala alayhi dinahu min alhuda, na kila na vile ambavyo ilivyonawiri, ilivyostamala, ilivyokusanya dini ya alayhi, dini yake Mtume, dini yake yani ule akhlaki zake ilivyokusanya dini yake katika uongofu wa rahma. Mtume alikuwa ana huruma, wal haqq, Mtume alikuwa ni mkweli, wal masalih ad-diniya, mkweli katika masalih ad-diniya wa duniawia. Watu walikuwa na amana zao na wanazikuta Sheikh Suleiman Mtume.
Naam.
Wa ayatuhu kubra, na miongoni mwa dalili zake kubwa, hadha alquran, katika miongoni mwa miujizati mikubwa, hadha alquran alazim, Quran hii, bima fihi min alhaqi, ndani yake mna haqi, fi alakhbari alamri, katika kuelimisha, kutoa habari ya mambo, wanahi, na makatazo, fi alakhbari, katika kueleza mambo, wal amri, na katika amri, yani akhbari, kutoa habari.
Mm.
Mtume alikuwa mkweli, wal amri, na amri zake za kweli, wanahi, na makatazo yake na kwa kweli. Wallahu a'lam. Na Mtume katika miongoni mwa akhlaki zake, Mtume alikuwa ni mtu wa utani na hazungumzi isipokuwa ukweli. Siku moja alikuja bibi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nitaingia peponi.
Kweli.
Akamwambia mzee, akamwambia Allah hawatuingia peponi watu wazee kabisa. Bibi akaondoka pale analia sana. Mtume mama Aisha akamwambia mtu, akamwambia malengo yangu Allah hatuingiza watu wazima peponi, utakuwa kama hivyo. Allah atakurudisha katika miaka, maana kama miaka 33 tu maana yake.
Yeah. Yeah.
Na katika sasa utani wa Mtume ulikuwa kweli. Kuna mswahaba alienda kwa akamwambia Mtume, naomba ngamia ni azima. Akamwambia nitakuazima mtoto wa ngamia. Na safari mara akaletewa ngamia kubwa. Bwana, kama Mtume kasema uongo, akamwambia huyu si mtoto wa ngamia huyo.
Eh, طيب.
Sasa angalia utani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni ukweli.
Mm.
Ni akhlaqi alfadila. Mtume alikuwa na akhlaqi bora kabisa.
Nafikiria katika maalum tuko pamoja mani, kama wengine hawamo.
Mimi nipo, sijui wengine ameshawasika. Juma yupo sijui.
Leo hayupo kwa sababu ana kitu anafanya.
Okay.
Ashaondoka wale wengine.
Yupo Ami bado yupo anasikiliza nadhani.
Sijui kama pana swali lolote katika tulizungumza hapa.
Ndio tupo wengi hapa tunasikiliza, sio? Na wenzangu wote tumekaa tunasikiliza na vile vile. Nadhani mpaka
Na
Nasema
kuna swala.
katika tulichosoma hakuna masuala, hakuna swali lolote hapo liloulizwa ili tuulizane.
nani yuko? Yuko nani? Eh?
Tupo sote.
Suleiman yuko nani? Saleh yuko hapo.
Ehe.
Mwambie msalimie Mwalimu Ahmadi kwanza.
Assalamu alaikum ustaz.
Alaikum salam, vipi hali?
Salama
Mzima bana?
mzima.
Huyu bana ana kimya kirefu.
Mkira kweli. Vipi hali?
Nakula, namshukuru Allah, sijui wewe uko nyumbani.
Mimi namshukuru Allah hivyo hivyo.
Basi bwana, sisi tupo alhamdulillah. Nisalimie mama sana.
Haya, na mimi nipo darasani hapa.
Inshallah takutoa siku moja usome na kile tulichokisoma hichi.
Haya, doka sana tunaomba.
Inshallah.
Haya. Nisalimie na nyumbani wote huko.
Inshallah. Shukran sana.
Marana kila mtu.
Naam, tuendelee. Naam.
Nafikiria katika hamna katika tulichosoma mwanzo mpaka hapa hapana swali lolote, ama tufike hapa ama tuingie mlango wa pili.
Nadhani kwa leo mpaka hapo inatosha.
Sasa hakuna swali lolote katika tulichokisoma. Kuna kitu hapo wasema kujifahamika ibara, nafikiri pia kwa pamefahamika.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na mimi nipo hapa nasikiliza.
Kuna kusoma?
Shayumo.
No, sio.
Mimi Saidi.
Shukran. Shukran, shukran sana.
Saidi ni kakake Saleh. Kwanza kuna Suleiman, alafu kuna Saidi ndio anafuata Saleh.
Okay. Inshallah. Nafikiri wakiwa na vitabu itakuwa aula zaidi, lakini vitabu hawana.
Vitabu nimewapa, nimekiacha nyumbani pale, nilichukua vitabu vitano vile.